Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Baada ya serikali kufanya vizuri katika uboreshaji wa miundombinu ya shule za sekondari, hivi sasa kupitia mradi mpya wa Busti imepanga kufanya maboresho zaidi katika shule za msingi hapa nchini. Paskas Muragili, yeye ni mkuu wa wilaya ya Singida mkoani Singida, ambapo amesema mradi huo unatarajiwa kuanza mwaka huu na utaleta mageuzi makubwa katika shule hizo za msingi hapa nchini.
Wote tunafahamu shule zetu za msingi nyingi zina hali mbaya, haziko katika hali ambayo ni nzuri, na kwa kweli baadhi ya majengo ya shule ya msingi yanakaribia hata kuanguka, na ukiambiwa hapa hii ni shule ambayo wanasoma watoto huwezi ukaamini. Naomba niwaambie ndugu zangu wa Singida, kero hiyo mama ameshaitambua, mama ameshaiona, kisha itafutia ufumbuzi. Mama siku zote anafikiria watoto wake. Naomba niwaambie hapa, upo mradi mmoja mkubwa sana unakuja kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule za msingi, unaitwa Boost. Mradi huu wa Boost tayari serikali imeshaupa baraka.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya ya Singida amesema mradi huo wa Busti fedha zake zinatolewa kwa awamu na watakaofanya vizuri ndio watapata fedha nyingi zaidi.
Kwa kuleta fedha za ujenzi wa miundombinu katika shule za msingi na ni nchi nzima, na mtaona sasa kwamba kama amefanya hivi sekondari, atakwenda kufanya hivi hivi katika shule za msingi. Fedha zile ndugu zangu zina sharti moja kubwa sana, kwamba unapewa kulingana na matokeo. Kwa maana hiyo, kama ukifanya vizuri unapata fedha nyingi zaidi. Tutapewa fedha za awali kama kianzio au mtaji, ili tuweze kuzitumia kuanza kujenga madarasa na baadhi ya nyumba za walimu. Katika fedha zile tukifanya vizuri, kwa maana ya kwamba kwanza kutimiza malengo ya ujenzi wa darasa yenyewe, lakini ya pili kuwa ndani ya muda uliopangwa, lakini ya tatu kuwa na saving, kwamba kama ulifanya kwa Mungumaji, ukiletewa fedha madarasa matatu wameweka na ofisi, si ndio? Wakajiongeza, wameweka na tiles, si ndio? Wameweka na sehemu ya kuhifadhia mitihani, wamejiongeza, si ndio? Vivyo hivyo katika mradi huu wa Boost, kigezo kikubwa sana namna gani ambavyo tumejiongeza kufanikisha mradi. Haya matatu tukiyatimiza, tunaletewa fedha zingine.
Bi,Yagi Kiaratu, yeye ni mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Singida, mbali na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema atahakikisha halmashauri yake inafanya vizuri zaidi ili kuendelea kupata fedha za kutekeleza mradi huo.
Lakini kipekee kabisa nimshukuru Rais, baada ya fatiki kubwa ya shule za sekondari, sasa anarudi kwenye msingi, kwamba tunatakiwa tuboreshe miundombinu ya kujifunza na kujifundishia ya shule za misingi. Umekuja mradi wa Busti kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya, tunatakiwa tuupokee vizuri, na naamini wananchi wa Mungumaji kwa uzoefu mnaweza kuwa wa kwanza katika ubora na mtaongezewa zaidi kama mtaendelea kujitolea na kuona kwamba miradi inafanyika vizuri. Na sio Mungumaji peke yake, naamini tutajipanga vizuri, hatutaiacha hiyo fursa. Tuna mapungufu makubwa sana shule za misingi kwa ajili ya madarasa, nyumba za walimu na kadhalika. Lakini pia tutaendelea kuilinda miundombinu ya shule za sekondari na mingine yote ambayo ipo kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu nzuri.
Hii ni Mwesi TV, mimi ni Revocatus Phineas. Kwa taarifa zaidi endelea kulike, comment pamoja na kusubscribe chaneli yetu.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.